Habari za mchana, habari za jioni. Nataka nichukue fursa hii ni mshukuru Mungu tena kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote wanaotazama Dr. Wilson Swahili Channel na wale ambao mnapita mkiangalia, na waomba video hii isiwapite. Video hii imebeba mambo ambayo ninaamini kabisa katika moyo wangu ya kwamba mngetamani kabisa kuyasikia kwa makini, ili neno la Mungu hili linaweza lete msaada kwako. Unajua, suluhisho ya kila jambo ni neno la Mungu, lakini neno hilo la Mungu limegawanywa katika sehemu mbalimbali kwa mwanadamu wa kila aina. So Mungu akusaidie uweze kupata video ambayo inanena kitu ambacho kinaweza kulete suluhisho kwako. Neno la Mungu ambalo Mungu amenena na vitu mbalimbali. Amenena katika mimea, amenena katika kwa wanyama, Mungu amenena kwa wanadamu, Mungu amenena kwa elements, yani hizi vitu kama michanga, maumbile ya Mungu yanadhihirisha uwezo na nguvu na ukuu wa Mungu kwamba yupo na kwamba anasaidia watu wake. Karibu sana na wapongeza watazamaji na wasikilizaji wangu wa channel hii ya Dr. Wilson Swahili Channel. Hii channel inawaletea mafundisho ya kanisani, mafundisho katika madhabahu yetu ya New Life Prayer Center and Church Bumala hapa kaunti ya Busia, na pia mafundisho yangu ya ofisini ambayo nawapatia spiritual tips ambazo zinaweza kuwasaidia kutatua matatizo mbalimbali ukitumia nguvu za maumbile ya Mungu na nature ya Mungu. Asante, karibu. Sasa leo nazungumza kwa hii video kwa habari za watu walio na madeni. Watu wengi wamenipigia kuhusu video hii yangu ya soda ya Fanta, wakisema wameitazama na wangependa wapate kujua vile wanaweza kutatua matatizo yao. Ila kwamba katika watu mnaokopa madeni kuna siri nyingi ambazo zimefichika kwenu na hamwezi kuzijua. Ukitaka kutokana na ufungwa wa maroho za madeni, lazima uweze kujua siri ya neno la Mungu nyuma ya roho za madeni. Unajua neno la Mungu ndio lina uwezo wa kukuweka huru, na maarifa ya neno la Mungu ni mwangaza, na maarifa ya neno la Mungu ni nguvu. Na ukipata maarifa ya kweli yanayotokana na neno la Mungu, basi ukweli ni kwamba uwe na sikio la kusikia na moyo wa kufahamu yale unayoyasikia. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, utatoka katika madeni. Machawi wapende wasipende, utatoka katika madeni. Kumbuka Yohana, Injili ya Yohana 8 mstari ule wa 31, Yesu akasema, mkiendelea katika neno langu mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaitambua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Ninaona mtu atakayefuatilia video hii na kuiweka katika matendo akipata kweli. Nataka nikwambia kwamba kweli iko nyuma yako na kweli iko mbele yako. Chukua nafasi, usiwe na haraka ya kukimbizana video za fanya hivi na vile utapata hivi. Saa zingine mimi huwa video zangu nyingi niko hapa si kwa ajili natafuta hela kwa watu. Ninaamini ya kwamba mkinipa hela nitapokea, maana hakuna asiye na hitaji ya hela. Lakini moyo wangu ni kupeana maarifa yanayoweza kusaidia mtu apate suluhisho katika shida ama changamoto anayoipitia katika maisha. Kwa hivyo nyote mnaonisikiza na nyote mnaotazama video hii na mnahusika na mambo ya madeni, tegeni sikio na pia rifaa mtu mwingine ili siri aweze kuijua. Madeni mnaoyapata yanatokana aidha kutoka kwa mabenki mnayoyakopa, mnakopa aidha kwa benki, mnakopa kwa mashirika yanayokopesha, mnakopa kwa watu binafsi wanaokopesa pesa. Kiswahili changu kidogo kisema kopesha ama kopesa, utaelewa namaanisha nini. Sasa hizi vyama Na hizi mashirika na hizi vikundi na hizi benki viko katika sehemu tatu katika ulimwengu wa roho. Kwanza, kuna benki ambayo inapatikana katika ulimwengu wa roho katika madhabahu ya Mungu au madhabahu ya mashetani. Vikundi ambavyo watu wanaohusika pale wako katika madhabahu ya Mungu au madhabahu ya mashetani. Na pia inawezekana wako katika madhabahu ya Mungu au ya shetani au madhabahu ambayo haihusu Mungu wala haihusu shetani. Yaani ni natural, mtu halisi tu, mtu asili ambaye hahusiki na mambo ya ibada za madhabahu ya Mungu wala hahusiki na mambo ya ibada za mashetani ama mashirikina ya kiuchawi. Wako watu tu kamili ambao hawashughuliki na uchawi na hawashughuliki na Mungu, wako tu. Na kuna watu ambao wako na hela kwa hizo mabenki ambazo hizo hela zao wanatoa katika madhabahu ambazo ni za kishirikina, kiuchawi, kimashetani na kifreemasonic na wale wengine wabaya. Na pia kuna watu ambao hela zao ziko katika mabenki na vikundi na individual people, watu binafsi ambao wanapata hela zao kwa njia safi kabisa ambayo inakubalika na Mungu na serikali yao inakubali. Hizo vikundi mwelewe kwamba hizo hela benki ambazo mnaenda kukopa hela ama mashirika mnayokopa hela ama watu ambao wanawakopesha hela wanatokana madhabahu aina tatu hizo nimesema. Na hii ni vitu ambavyo vimejificha, watu wengi hawajui. Na leo nimeona niwafunulie hii siri kwa sababu moyo wangu umeniuma wakati watu wengi wananipigia simu wakiniambia hii video yako ya soda ya Fanta naweza fanyaje ikaniletea jibu, naweza fanya nini ikalete jibu. Wengine wananipigia waniambia, oh daktari, imefaulu, nashikia, nashukuru sana, nimefaulu, nimelipa. Kuna mama amenitumia video ya kufurahisha kasema imefaulu, oh, amekuwa na ile deni kubwa sana kwa duka yake, lakini imefaulu, imelipa. Lakini kuna mwingine, wengi wengi wanasema haijasaidia, wengi wengine wengi wanasema inasaidia. Sasa mzigo uko juu ya mabega yangu kuona lile ninaweza kufanya kwa wale ambao wana practice video zangu ambazo nimeweka hapa, jinsi ya kulipa madeni na jinsi ya kutokana na mikopo na kujisimamia kifedha, wanaweza kufanya nini wakapata majibu mazuri na jawabu nzuri katika maisha yao. Ndio maana nimelete mafundisho haya kwenu ili kwamba Mungu aweze kusaidia na Mungu aweze kukupa kibali na neema uweze kujua vile unaweza kufanya. Sasa kuna mambo nataka nikuzungumzie ambayo ni ishara. Kwanza, unapochukua deni, unachukua kwa mkopo kwa benki, unachukua kwa shirika ama kwa mtu binafsi. Hizi zinazofuata ni ishara za kukuonyesha kama hiyo deni inatokana na benki iliyo kwenye madhabahu ya adui au madhabahu ya Mungu au madhabahu yasiyo ya Mungu wala haihusu mwanadamu. Na nataka nikueleze jambo lingine ya kwamba madhabahu ambayo si ya Mungu wala si ya mashetani inamezwa sana sana na mashetani, kwa sababu kisicho cha Mungu huwa shetani anapenda kutumia dunia. So unakuta kwamba Biblia inatuonya tusipende dunia wala vitu vilivyomo katika dunia, maana tamaa ya dunia, tamaa macho, matamanio za macho na mwili na kiburi cha maisha hakitokani na Mungu, bali kinatokana na dunia. Na Biblia inasema dunia na tamaa zake zinapita. So ukifanya jambo tu liwe zuri liwe mbaya, lakini Mungu hayuko ndani, basi ujue uko kwa hatari kukaribisha madhabahu ya uovu isimame kinyume na iweze kusupport ikiwa inapingana na Mungu, aende mbali kabisa vile ulivyofanya peke yako, basi adui anaingia kukusupport ili uendelee kufanya bila kumhusisha Mungu. Kwa hivyo ni hatari sana Kusimama peke yako bila madhabahu nyuma yako. Ni vizuri ufanye bidii utambue madhabahu inaweza kusaidia kutokana na mitego hiyo. Ishara ya kwanza, kama unakopa hela alafu the moment umekopa ile hela, ile pesa tu imeingia mikononi mwako ikaibiwa, ujue ni mipango ya madhabahu ya kule umekopa. Kama umetoa kwa benki ama umetoa kwa watu binafsi ama umetoa kwa mashirika ya kukopesha, ni mipango ya madhabahu ile ndio imefanyika, kama ni plate, ndio hiyo hela itoke kwako. Kwa hivyo hiyo hela haikutokana na madhabahu ya sawa, iwe ni benki si ya sawa. Kama umekopa hela alafu ukiweka tu kwa biashara, moto unachoma biashara yako yote, unabaki bure bila chochote. Hiyo ni ishara kwamba madhabahu iliyokupatia pesa sio ya sawa, ni mabaya. Iwapo utakopa pesa alafu biashara yako iharibike tu, haiendi vizuri, ghafla tu inakuja inaharibika na ujui ni nini nasababisha biashara kuharibika namna hii. Biashara inaharibika tu bila wewe kuwa na neno la kuelezea vile imeharibika. Unashikwa na tama, unashangaa utafanya namna gani, unapigwa na butua. Ni ishara kwamba madhabahu yaliyokukopesha pesa hayakuwa madhabahu ya sawa. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu, utasaidika na video hii. Kusikiza video hii na kukaa katika mafundisho haya, haulipii hela yoyote, na kuletea mafundisho haya bure tu ndani ya roho ya Mungu, nikiwa nanyenyekea mbele za Mungu na kukuheshimu. Jambo la tatu, la nne, ukikopa pesa alafu ukishaweka tu kwa biashara, alafu unakuwa mgonjwa kabisa, unagonjeka kiasi ya kwamba unakosa hata vile vipindi vya kurejesha hela, vile vipindi vinakupita bila wewe kuweza kufanya biashara ukarejesha hela za watu. Ni ishara kwamba hela zimetokana madhabahu ya hatari, madhabahu mabaya, madhabahu maovu. Nao jambo lingine ni kama unakopa pesa alafu ukiweka tu kwa biashara yako namna hii, ndio unaanza kufanya biashara nazo, ndoa yako inaharibika. Labda ulikuwa mtu wa ndoa, mwenzio analeta tu vitu alafu hiyo ndoa inavunjika bila kuelezea kitu ya maana, na mmetabika pamoja. Au labda hiyo pesa inaleta ugomvi mpaka mnakosana, mwenzio anawachana na wewe. Hiyo ni ishara kwamba yale madhabahu yaliyopeana hiyo hela hayakuwa madhabahu ya sawa. Ishara ingine, mtu wa Mungu, ni wakati unakopa hela, alafu wakati unakopa hiyo hela unalipia mtoto wako shule, karo ya shule, na punde tu unapomlipia sasa, ewa ni primary school ama ni shule cha upili ama ni university ama ni college yoyote, anaanza tabia ambazo si za sawa, zile zinasababisha anaperform vibaya, na walimu wanaandika wanasema tabia zake zimebadilika. Punde tu ulipomlipia, ujue yale madhabahu ulitoa hiyo mkopo hayakuwa madhabahu ya sawa, awe ni benki, iwe ni shirika, ama iwe ni mtu binafsi amekukopesha, ama ni vikundi fulani vya watu wamekukopesha. Ujue watu wanafanya magano na vikundi vyao ndio waweze kukopesha hela. Iwapo utakopa pesa alafu wakati unaweka kwa biashara, hiyo biashara inakamata moto, inachomeka, hiyo biashara inaharibika, hiyo biashara inaibiwa, ama umeweka katika ujenzi, ndio najenga nyumba, ikiisha serikali inasema barabara inapita hapa, tutabomoa alafu tukufanyie compensation, alafu ile compensation inakuwa ya chini, huwezi ukajimudu kulipa lile deni. Hizo zote ni ishara mbaya. Kuna mabenki, kuna mashirika na kuna watu binafsi ambao wanakopesha assets, pengine shamba, unanunuliwa shamba alafu wewe unalipa hela kidogo kidogo. Ukipata kununua shamba alafu unagonjeka kiasi ya kwamba hauwezi ukalipia hiyo, ujue kwamba ni matatizo ya madhabahu. Wakati ambapo utanunua gari alafu inashika moto kwa barabara, haijakuletea faida, pengine ni gari la biashara kama matatu au lori au basi au gari lolote la biashara, na halijaregesha, limeanza visirani, matatizo mengi, ujue ni madhabahu yaliyokukopesha lile gari. Kuna benki ambazo zinakununulia gari, zinaweza kujengea nyumba, punde tu hujapata faida yote, kitu kinaanza. Hiyo ni ishara, mtu wa Mungu, ya kwamba mahali umekopeshwa ile asset ama ile hela haitokani na madhabahu mazuri. Sasa kuna benki ambazo wale wanaweka pesa nyingi pale ni watu ambao hawamchi Mungu, na kama hawamchi Mungu wanadedicate madhabahu yao kwa biashara zao zinazoleta mamilioni ya hizo pesa, ndio wanaweka kwa benki. Na kuna maagano ambazo wanafanya. Ujue kwamba madhabahu ya shetani iko kinyume na mwanadamu. Huwa kila wakati inatafuta kuaibisha mwanadamu na kudunisha mwanadamu na kudestroy mwanadamu, kwa sababu ana image na sura ya Mungu. Hivyo basi mwanadamu anampa Mungu utukufu. Sasa kuharibiwa kwake kwa tabia na mambo mazuri ya maisha, kupewa tabia kama kutamania wanaume kwa wanaume, tabia za kulala na wanyama, tabia za kupatikana na mambo ya wazimu, tabia za kulala na watu waliokufa. Wanatengeneza hela na vitu kama hizo, kulala na mawendazimu, kwenda kuchukua nguvu za kiume za wanaume fulani, vitu kama hizo, kulala na mamako mzazi, kutumia, yani vitu kama hiyo ndio adui huwa anatumia kufanya hao watu wanagenerate mabilioni ya pesa kupitia kwa biashara zao, alafu wanaweka kwa benki na nyinyi mnaenda mnakopa. Unaweka kwa biashara inafilisika, unaweka kwa nini ukiwa unategemea Yesu na madhabahu yako ya Yesu hauyajengi. Kanisani unaenda na shilingi 50 peke yake ndio sadaka yako kama wewe ni Mkenya. Kutoa tu dola 200, dola 300 peke yako ndio unaona unatoa hiyo. Na hata shilingi 1000 ya Kenya huwezi toa. Shilingi 50,000 ya Uganda noti kubwa huwezi toa. Shilingi 10,000 ya Tanzania huwezi toa kama sadaka. Wewe kazi yako ni kutoa kale kanoti ka mwisho, ndio madhabahu yako unajengea hiyo, na unamwamini Mungu wa kweli. Tokeni katika hizo vitu, watu wa Mungu. Fungukeni macho na mjue kwamba nguvu ambazo mnapigana nazo si nguvu ambazo zinacheza usiku wala mchana. Ni nguvu ambazo zimejiandaa kusababisha watu waumie, kusababisha watu wakae duni, kusababisha watu wapite shida. Iwapo utaangalia video yangu ya Fanta alafu una matatizo, pengine matatizo yaliyokukumba katika madeni ulio nayo yanatokana mambo kama haya nimetaja na mengine yenye sijataja, ujue kwamba Fanta ikikusaidia ni rehema za Mungu, lakini kuna kazi kubwa inatakana ifanyike kwako ya kiroho kabla haujatumia video kama ya Fanta. Kuna wengi wamefanya nayo na imefanya kazi, lakini kuna wengi wa madeni wanatumia hiyo na haifanyi kazi. Mhubiri mmoja alinipigia simu akaniambia, Apostle Tayo, na kweli mafundisho naona unaweka kwa mitandao hii ni vitu vinafanya kazi kweli. Aliongea ni kama ni madharau. Sikuweza kumjibu kwa sababu niliona nia yake ilikuwa ni kudunisha na kudharau yale mafundisho. Huwezi kujua mtu aliitwa namna gani na Mungu amempatia lipi la kusaidia watu. Kila mtu na kipawa chake. Kama vile nimetangulia kusema, kuna watu wanasaidika na mambo haya, lakini kuna wengine hawasaidiki. Na nimesukumwa sana kuongea hii siri kwa watu ili waweze kujua. Mikopo mali mnatoa, aidha imedediketiwa kwa Mungu ama inabakiwa na madhabahu ya maadui. Vyama ambavyo mnakopa ndani, mnafanya merry-go-round, mnakopa, angalia wale watu mnafanya nao ni wacha Mungu, ni watu wote walio katika madhabahu ya Mungu. Na je, chama chenu msingi wake ni madhabahu ya Mungu ama yuko katika madhabahu ya maadui? Kuna wapagani pia, watu wasiomcha Mungu, wasiomgopa Mungu, wasioenda kanisani, wasioenda kwa mizimu, wako pia wapagani.
Na kuna watu wanafanya kazi na biashara hizi katika vyama na vikundi vya watu walio na imani iliyo kinyume na wao. Unafanya kitu moja kama grupu ya chama, lakini watu hawakupendi, watu wanakusengenya, watu wanakupiga vita. Hiyo ni madhabahu iliyotawanyika. Pesa yako haiwezi kusaidia kutoka kwa hiyo chama, iwe ni individual, iwe ni kikundi, iwe ni shirika, iwe ni benki. Nimewahadharisha, fungukeni macho watu wa Mungu. Mungu hapendi mikopo, na tunakopa kwa sababu tunashindwa tutafanya namna gani. Ila ukikopa basi uwe mwangalifu sana mahali unatoa ile hela na vile utaiweza kuiweka. Unaweza kuiweka kwa Mungu ili iweze kutakasika, na Mungu ana uwezo mkubwa wa kukusaidia kwa kazi ambayo utaanzisha iweze kufaulu. Sasa jifundisheni kutoa sacrifice za biashara zenu kwa madhabahu ya Mungu. Tafuta madhabahu inayomnena Mungu, madhabahu ambayo unaamini hii ni ya Mungu, madhabahu ambayo inapeana suluhisho kwa watu, utaweza kupata msaada. Kwa hivyo kama wale ambao mna practice hii video na ya Fanta na zile zingine pia ambazo nimefundisha za maziwa, mkojo na nini, alafu unakuta kwamba una matatizo, bado shida haitoki. Fikiria haya maneno nimesema kama iko ndani ama ni nini iliyochangia biashara yako ikaenda. Kuna wale ambao mlipokea mikopo mamilioni biashara zenu, watu wakaiba wakatoroka nayo. Hiyo ni ishara kwamba kama ulitoa mikopo, ulitoa mikopo kwa madhabahu ya uovu. Mungu akusaidie jinsi ya kutoka ndani ya shida kama hizi. Unaweza ukapiga simu +254 790 970 454. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp. Umejaribu haya na unaona ishara ni haya mambo nimetaja ndio yako nyuma ya mikopo yako. Umegonjeka ndio ikakua, ama iliibiwa ndio ukakua kwa deni, ama nyumba ilichomeka biashara, ama building yako ilibomolewa, ama gari lako lilichomeka. Yaani vitu kama hizo, vitu aina hii, kuibiwa, kuwa na kuchomeka, kuharibika, kugonjeka, kupatwa na hasara isiyoeleweka, basi na mengine mengi. Naomba utafute njia ya kupata sacrifice mzuri ambayo itakusaidia kuingilia kazi yako, maana kuna kazi ya kiroho inayotakana kufanya kwako. Weke hiyo sacrifice kwa madhabahu chini ya mafuta ya mtu ambaye anajua dimension zenye zinaweza kusaidia kutatua matatizo kama yale. Msiogope, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi natumika katika madhabahu ya Mungu, wala si adui. Haya ni maarifa napatia, mavumbuzi yanayotokana na Roho wa Mungu. Utasaidika pakubwa. Asante. Naitwa Mtume Tayo. Chini ya mafuta haya utafaulu. Karibu madhabahu yetu ya Western iko Bumala, chini ya New Life Prayer Center and Church. Mwanzilishi wa hiyo kanisa mnamjua, Ezekiel Odero. Now tuko hapo Bumala, ndio tumemaliza Jumapili ya kwanza baada ya crusade yetu. Wala ambao mlijaliwa kuangalia mumeona, wala ambao bado karibu. Na tunataka kuanza kuandaa kuona kwamba tunapata mahali ambapo watu watakuwa wanakuja wanapata kutatuliwa shida zao, matatizo yao, na wapate suluhisho, wapate mwelekeo na wapate majibu katika madhabahu haya. Umepatikana Mombasa ama hapo sehemu za Mombasa, unatafuta Tayo, nenda upande wa Mombasa South, uingie katika madhabahu ya Kingdom pale upande wa Likoni, utapata pale pia madhabahu yale. Kama niko kule hiyo ofisi nitakusaidia kutatua matatizo haya. Solution, Global Solution for all mankind. Asante kwa kunisikiza na kunitazama.
Comment mtu, mpatie mtu hii video, atapata mambo ambayo si ya kawaida, atasaidika. Asante, kutane kwa video ingine. Asanteni, bye bye. Mungu awabariki.